Mwanzo wa leo nafuta namba zako.
Sasa vipi mtoto?
Oh. Mtoto so wangu, amesema mtoto so wangu. Na mimi simtaki wala simpendi. Umeelewa? Amenithibitishia mwenyewe na mdomo wake.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Kaka, umeona ukweli?
Da. Ila kuhusu mtoto hajasema chochote bado. Au mtoto tunaenda naye hivyo kwa kwetu.
Mabeni. Na je, mtoto mataka no, nitazungumza ukweli kuhusu pia mtoto wangu. Mabeni. Na mtoto naye je?
Babeni, mambo ya mtoto tutaongelea nyumbani. Naomba kwanza.
Mimi nataka uniambie kila kitu. Endapo utazungumza kila kitu, nipo radhi mimi kukusamea kwa kila jambo lolote. Kwa sababu mimi nakupenda. Nakumbuka ahadi tuliowekeana. Naambie, na Beni ni mtoto wangu ama mtoto wa bosi wako pia?
Beni ni mtoto wako mume wangu, naomba tuongelee mambo hayo nyumbani.
Nataka uniambie ukweli, bado sijasikia. Beni ni mtoto wangu ama mtoto wa bosi wako?
Ni mtoto wangu.
Ndio, ni mtoto wako. Aliyesababisha ni nani? Ni huyo au bosi wako? Mbona unachanganyikiwa dada?
Naomba kwanza hayo mambo tuongelee nyumbani, mimi na mume wangu. Hayo mambo kuongea hapa siwezi kuongea kabisa.
Ila mahusiano wewe na bosi wako kweli alikuwepo?
Ndio, alikuwepo.
Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Imeisha. Blaza, nadhani hapo kila kitu kipo bayana bana. Kama amesema issue ya mtoto mtaenda kuangalia nyumbani, basi ni vyema mkaangalia nyumbani, labda yeye atakuwa huru kuongea. Si ndio dada?
Ndio.
Usilie sasa. Don't cry.
Mimi nimekuja hapa unipe suluhisho au mambo sawa nyumbani tena.
In the laboratory.
Nataka zungumza ukweli kwa Beni mtoto wangu ama mtoto wa bosi wake.
Usilie dada. Kwa hapo sasa dada unalia au maana macho ni makavu kabisa. Eh? Kwa una lolote la kusema la kumwambia mume wako?
Joy, Zungumza ukweli.
Sina chochote cha kuongea, tutaongea nyumbani.
Umesikia brother? Basi ni bora kaongele naye nyumbani kwa hili lililobaki, ingawa kama ameshathibitisha alikuwa na mahusiano naye na hizo ni message zao na mahusiano yao ni ya muda mrefu, sijui miaka 3.
Ona. Ndugu yangu, hawezekani ili jambo twende tukazungumze nyumbani. Endapo atakataa kusema ukweli hapa, nasema ukweli mbele yako ili tupate suluhisho.
Kwa dada,
Anakataa kusema mtoto ni wangu, na mwisho wa siku nje nigundue mtoto sio wangu, itakuwa bado anatuonesha kidonda.
Eti dada,
Na mtu asikwambie maumivu ya mapenzi anaumiza.
Dada. Kwa hiyo Beni ni mtoto wake, si ndio? Hii ngoma leo ya ngumu. Ya leo hii moto hii. Ya leo kali. Hii ngoma ngumu.
Joy Mabeni, naomba uzungumze ukweli. Beni ni mwanangu au Beni sio damu yangu? Niambie ukweli na mimi nitakupenda, kwa sababu pia kuna watu wanaishi na watoto sio wao na wanatunza vizuri endapo wanajua ukweli. Lakini endapo ukinificha na mwisho wa siku nikijua ukweli itaniumiza, na maumivu ya mapenzi yanaumiza. Hakuna kitu ambacho kinaumiza kama mapenzi. Mapenzi ashaua tajiri, mapenzi anaua hata maskini, mapenzi anaua, yani mtu hajali maskini wala tajiri. Mapenzi akianza kuumiza anaumiza kila sehemu. Mapenzi kama msumeno. Naomba uniambie ukweli. Naomba ujizoe useme ukweli kama Beni ni mtoto wangu au Beni sio damu yangu.
Unataka useme dada au?
Yaani issue ni simple kwamba huyo mtoto wako Beni baba yake ni mume wako hapo au baba yake ni mume wako mwingine ambaye ni bosi wako au uko kazini kwako ambaye umethibitisha una mahusiano naye.
Mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo, konyo mapenzi, siyataki tena.
Beni ni mtoto wa bosi wangu.
Ni simu yake?
Nachukue, sitaki kupata simu zako.
Shika dada.
Mwanzo wa leo nafuta namba zako.
Sasa vipi mtoto?
Oh. Mtoto so wangu, amesema mtoto so wangu. Na mimi simtaki wala simpendi. Umeelewa? Amenithibitishia mwenyewe na mdomo wake kwa mtoto so wangu. Mwenzako mimi napambana ndugu yangu. Napambana. Abeba mizigo mizito, mabeli Kariakoo. Napambana tu kwa kazi ndogo ndogo na watu wa machinga. Mwisho wa siku analala na mtu mwingine. Nadekeza, sipati usingizi, nakuja kwa nyumba. Alizaa, mimi nilimhudumia ndani ya nyumba. Nilikosa kazi ndani ya mwezi mmoja. Namwekea maji ya moto kwenda bafuni, kwenda mchoma choma kumkanda. Nilikuwa mama mlezi yake. Mwisho wa siku ndo unagundua mtoto sio wako. Je, ingelikuwa kama wewe kaka?
Sikia dada. Inuka, inuka dada, inuka.
Fikiria angelikuwa kama wewe.
Dada, sasa ni kipi ambacho kilikufanya ufanye hivyo vitu vyote? Eh? Eh?
Mungu wangu anisamehe.
Basi kia brother, ili pia jambo mkakuwa umeshapata ukweli, pia kuna bibi mkaliongee nyumbani.
Ndugu yangu, kumsamea mimi siwezi.
Umesikia?
Kaka, mimi siwezi kumsamea hata mara moja. Angelikuwa na roho ya huruma, angenionea huruma maisha ninayopitia mimi.
Pole sana kaka.
Ona kaka, asante, shukrani Ivan. Mungu akubariki.
Pamoja sana.
Zidi kwa pamoja.
Da. Eh bana, mtoto wa miaka 2 anakuja kugundua leo sio mtoto wake, mtoto wa bosi wa mke wake. Bosi anajimegea tu kipande chake. Da. Ah, hii issue ya leo nzito.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.